Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Iwe nuru na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, namna ambavyo ametutetea, ametupigania, ametuvusha katika kila eneo. Kwa tunaamini kwamba yeye yuko upande wetu, atatupigania kwa kila hatua. Wakati huu sasa naomba nilete ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe unaosema kwamba ukombozi wa jina na madhabahu zake. Ukombozi wa majina pamoja na madhabahu zake na maana yake. Ukombozi wa jina na madhabahu zake na maana yake. Ukombozi wa jina pamoja na madhabahu zake na maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona namna ambavyo neno la Mungu linatuelekeza kwa namna ya kujua jina lako limebeba asili gani. Majina yako yamebeba asili gani kwenye maisha yako. Ukombozi wa madhabahu, ukombozi wa jina na madhabahu zake na maana yake. Tutaangalia hilo eneo, namna ambavyo unaweza kuona shetani amekamata maisha ya watu kwa kupitia majina pia. Majina yamebeba roho. Majina yamebeba roho. Kuna majina ya namna hii, anasema kuna majina ya asili na kuna majina ya matukio, kwa mfano njaa. Kuna majina mengine ya ugonjwa. Ugonjwa unapokuwepo kwa mwaka ule, wanatoa majina kwa kupitia nini? Wakati wa kipindi kile walivyoumwa. Na hata wengine walibeba majina ya kilugha, kumbe amebeba asili yake nini? Kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona namna ambavyo majina yanaweza kaleta shida kwenye maisha ya mtu. Anateswa na nguvu ya jina, anateswa na asili ya jina alilonalo. Tukaona namna ambavyo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 17, Mwanzo sura ya 17 na sura ya 21, Mwanzo 17 sura ya 21. Hebu tusome pale. Anazungumza kwa habari ya namna ambavyo Mungu alisimama katika eneo hili. Anasema Sara amepata kibali mbele za Bwana kwa majira yake, kwa sababu jina lake lilibadilika kutoka Sarai na kuitwa Sara. Mwanzo 17:21. Lakini hebu tusome hii Mwanzo 17 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka 17. Mwanzo ile sura ya 17 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai. Sikia, narudia. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu toka kwake. Mstari wa 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenyewe huu umri wa miaka 90 atazaa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia neno hili ambalo linazungumza kwa habari ya Ibrahimu. Asili ya jina la Ibrahimu alikuwa anaitwa Abram.
Abraham. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Mungu mwenyewe anamwambia Ibrahimu kwamba ili mke wako aweze kupata mtoto lazima atoke kwenye jina la kuitwa Sarai na kuitwa Sara. Hawezi kutembea na asili ya jina ya Sarai. Aliona kabisa kwamba huyu mwanamke hataweza kuzaa, maana asili ya jina yake, jina lake limefungwa kwenye asili. Mungu anaingilia kati. Sikia, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwani anababaishwa na kajina? Si kana kwamba Mungu ababaishwi na jina. Akamwambia Ibrahimu kwamba kuanzia sasa usimwite mke wako Sarai, mwite Sara, atabarikiwa kwenye mataifa, tumboni mwake atabeba uzao wa kiteule, atabeba taifa lililobarikiwa. Tunaona moja kwa moja Ibrahimu hakuingia kwenye changamoto za kusema kwamba imekuwaje. Sikia alichoangalia moyoni, alishangaa alipomwambia kwamba oh, mke wako Sarai au Sara atabeba mtoto kwenye tumbo. Akacheka kweli, tena akapiga magoti kifudifudi, akasema we ni Mungu wa ajabu sana, mke wangu ana miaka 90, inawezekanaje kubeba mtoto hivi? Kwamba bibi wa miaka 90 anaweza kujifungua mtoto? Haleluya, haleluya! Maana alitoka kwenye asili ya nini? Jina. Jina likitolewa kwenye asili yake, haijalishi ni miaka, haijalishi umepita kwenye uchumi, uchumi wako umefungwa, maisha yako yamefungwa, hata kama ni miaka 20 imefika, hujaona kitu. Ukitambuliwa katika jina lako, kila kitu kitaenda vizuri, afya yako itaenda vizuri. Watu wamefungwa kwenye asili ya majina. Sio mimi nasema, neno la Mungu linasema. Tunaona Sarai anabadilishwa jina, anamwambia kuanzia leo, kuanzia leo usimwite mke wako nani? Sarai, mwite nani? Sara. Atabarikiwa, atakuwa mama wa mataifa. Yeye Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Abraham. Sema Abraham. Alikuwa anaitwa nani? Sio Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abraham. Kabla ya ukombozi alikuwa anaitwa Abraham. Baadaye Mungu akambadilisha jina, akamwambia kuanzia leo utaitwa Abraham tena, utaitwa nani? Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni baba wa mataifa aliyebadilishwa kutoka kwenye jina. Kwa tunaangalia namna ambavyo yawezekana maisha yako yamefungwa kwenye asili ya jina. Kuna watu kwa majira fulani alipofika, amezaliwa wakati wa njaa, anaitwa Mwanjaa. Sasa subiria roho ya Mwanjaa itakayomfuatia. Yaani maisha yake ni njaa tu. Si kuna watu wanaitwa Mwanjaa, si ndio? Kuna majina mengine yanaitwa Shida. Sio kina Shida wapo, achunguza maisha yao, wanaishi kwenye shida, tabu, tatizo. Wengine anaitwa msiba, cha usiku, amezaliwa usiku, kaburi, ya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa msiba, mwingine anaitwa changamoto. Nakwambia na kuna wengine wataitwa corona. Uongo, wewe subiri mwaka uishi. Wakina corona wamezaliwa, inawezekana wapo. Mtu anajua kama ni sifa fulani, kumbe katika ulimwengu wa roho anatengeneza matatizo kwa mtoto, anatengeneza changamoto kwa mtoto. Kwa hiyo jina linaweza likabeba mapepo. Jina linaweza likabeba ujumbe wa mapepo. Watu waliorithi majina. Ndio maana leo nataka nikwambie kwamba acha tabia ya kuwarithisha watoto wako majina, maana huwezi kujua roho gani aliyoibeba. Inawezekana ni jina lako la Kikristo, na wewe utaanzisha lini jina lako? Unaanzisha jina lako. Mimi nilivyopata mtoto wa kwanza, wakasema kwanza unamwita nani? Utamwita fulani? Nikamwambia hapana. Je, utamwita? Nikamwambia nitaanzisha jina langu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa. Oh, wakina Joni, baba yako alikuwa anaitwa Joni, mtoto anazaliwa anaitwa nani? Joni. Kwa hiyo wakina Joni hawaishi, wapo, wapo, wapo. Wewe utaanza lini na jina lako ulilopewa na Roho Mtakatifu? Maana hayo majina sio ya Roho Mtakatifu. Majina mengine, mimi nilikaa miezi 3 kabla sijapata jina la mtoto wangu wa pili.
Miezi mitatu tunahangaika usiku na mchana, tumetafuta majina tu kwenye Google, tumetafuta, Mungu anatembea, sijawapa jina bado. Tunakaa tunaomba, sijapata jina bado. Siku ambayo nimelala kasikia mwite mwanao wa pili Grace. Kasema mbona jina rahisi kwa silikumbuki, na sijawahi kuwaza jina la Grace ni la kawaida kabisa, yako mengi. Lakini Yesu akaniambia kwamba mwite Grace. Sema mimi sina shida na katika ulimwengu wa roho na jina lako. Wakikaa kwenye vikao hawatamki jina lako, maana ni moto. Ndio maana tunapoingia kwenye deliverance unasema hivi, ninafuta majina yote walioniandika katika ulimwengu wa roho, maana kuna majina ya kwako hawawezi kuyatumia, ni moto. Wakitamka jina la kuhalali linakuwa ni moto lao, linawaunguza kwenye falme zao, linaunguza nguvu zao, mamlaka yao inaungua. Kwa hiyo sikia, wanachofanya vikao vya wachawi na waganga na washirikina, wanachofanya wanaenda kutengeneza mazingira ya nini? Ya kubadilisha jina lako katika ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza. Wakishatengeneza ulimwengu wa roho wa giza, wanasema tumpe jina fulani, tulitolee na sadaka, ili kusudi kutaka kumloga tusikitamke yale majina hatumpati, tutumie jina lake halisia ili tufunge maisha yake. Ndio maana ni muhimu sana kuvunja majina yaliyo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana una jina katika ulimwengu wa roho linatesa maisha yako, hulijui. Maana ukitamka jina la fulani ni moto. Wakitamka kwenye vikao vyao ili wapate jina lako, wanakutana na damu ya Yesu, wanakutana na moto. Kuna majina mengine wameshaa katika ulimwengu wa roho, hawataki kuona unafanikiwa. Kwa hiyo tutasema kwamba ni muhimu sana kuvunja jina unalolijua na usilolijua, na kusema jina lolote waliloniandikia katika ulimwengu wa roho ninalifuta, iwe ni kwa watoto, iwe kwenye maisha yangu. Maana wakiangalia kwenye jina lile wanakutana na damu ya Yesu. Jina lako ambalo umebatizwa nalo wanakutana na damu ya Yesu. Kwa wanachofanya, wanakaa vikao, wanaanza kufunga jina lako, jina lako ambao wamekupa katika ulimwengu wa roho linaanza kufanya kazi, linaanza kufunga maisha yako. Nasema ni wapi nimefungwa? Kumbe walishakupa jina, walishafanya na ibada, walishatoa na sadaka. Kwa hiyo wanapokutafuta ni rahisi sana kupata katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuangalia namna ambavyo si kila jina ambalo unalopewa kwenye maisha yako inaweza likawa ni jina la baraka. Ndio maana mtu anaweza kabadilishwa jina, ukisema hivi kwa mlevi fulani, au kwenye jina lako linabadilishwa kuwa na tabia zile za kawaida ambazo ulizonazo. Anabadilishwa jina, siku hizi ni mvuta bangi. Jina lake haliitwi tena, ataitwa nani? Mtoto wa fulani mvuta bangi, mtoto wa fulani mlevi. Kwa wanabadilisha majina yao, wanabadilisha jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya jina lako imebeba nini? Wapendwa, mambo haya hatuwezi kuyapata kwenye dini. Huduma zinazodili na deliverance, tunashughulikia asili ya majina, asili ya ukombozi. Kuna vitu vingine mizimu imenyamaza kimya, imekamata maisha yako, haitaki kuona ukivuka, haitaki kuona ukisoma. Kama babu yako hajawahi kufika chuo kikuu, hajawahi kufanikiwa, usije ukafikiri ni rahisi. Lazima upambane na zile roho, maana yale mapepo hajawahi kumpeleka shule na hayakubali kuona kwamba jina ulilonalo unavuka kwenye viwango vya kufika mahali. Ndio maana kuna wengine akili zao watu walichanganywa, nafsi zao zilivurugwa, maisha yao yalivurugwa, ndoa zao zimevurugwa.
Maana babu yake alikuwa anaachika, yani anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa. Kwa hata huyu aliyobeba jina anakuja kuwa akioa anaacha, akija kuoa anaacha. Angalia zile roho za hilo jina ambalo linalotembea. Kwa jina linaweza likaathiri ndoa ya mtu. Shida sio aliyooa, shida sio aliyoolewa, shida ni jina ambalo limebeba roho ya yule aliyekufa, afu akarithishwa lile jina, linatesa maisha yake. Kwa hiyo lazima useme, ninakomboa jina langu, nakomboa maisha yangu katika jina lolote ambalo nimepewa, lazima nilikomboe kwa damu ya Yesu. Kama limebeba uhalisia kutokufanikiwa, lazima ninaachilia damu ya Yesu. Wewe ni wa pekee, una maisha ya pekee, una baraka zako, una ulinzi wako. Sikia nikwambie, hujazaliwa urithi jina, hujazaliwa utembee kwenye roho za watu waliokufa kwa majina yao. Wewe ni new brand, wewe ni mpya, lazima utawale na kumiliki kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, hey, asante Roho Mtakatifu. Korabosaka, asante, nakupenda sana Roho Mtakatifu. Kuna watu Mungu alinionyesha majina yao, nikamwona bibi yake anachungulia namna hivi, anasema sikubali umbadilishe mjukuu wangu jina. Akasema siko tayari, sikubali kuona unabadilisha jina lake. Amenitokea mara tatu. Natamani ningekuwa na kamera upige ile picha afu kamwonyesha huyu ndio bibi yako, au nikamwambia yule mtu huyu ndio bibi yake, angesema ni kweli kabisa. Maki tulipambana kweli kweli. Akasema lengo langu nataka nimtafutie magrupu mabaya, niharibu maisha yake. Afu inakuwaje unataka kumbadilisha jina? Au horabosaka. Haleluya. Yuko Roho Mtakatifu. Tunahamishwa kutoka kwenye jina jingine na kuingizwa kwenye jina la Yesu. Korabosaka. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Limekirimiwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Zimekirimiwa. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Na leo hii natangaza jina lako likafutwe katika kitabu kile cha mapepo, cha kichawi, cha mizimu, cha ushirikina, cha kurithi. Kama walikuloga kupitia jina lako la asili, kama jina lako limebeba maana ya asili, lazima tuachilie damu ya Yesu, lazima tuachilie jina la Yesu ili ifungue baraka zako siku ya leo. Nasema kuna watu wameshindwa kuvuka kwa sababu jina. Akiomba ali kwenye asili ya jina, akilala usiku yuko kijijini, anaota watu waliokufa, mara yuko kijijini, mara anatembea huko alikozaliwa, mara amekaa na wazee, amekaa na madhabahu za ajabu ajabu, mara anakula vyakula. Inawezekana kila kitu kilikaa kwa safi, shida ya jina lilobeba. Maana walilitolea sadaka jina lako, walitolea damu ya mbuzi, walifanya na makafara, walitambika. Hilo jina linatesa maisha yako. Nataka nikwambie mpendwa, asili ya jina yako imebeba nini? Sio mimi nasema, Mungu anamwambia Ibrahimu, mbadilishe mke wako mara moja. Nimesema mwite Sara, nawe kuanzia leo ni Ibrahimu, baba wa mataifa uliobarikiwa. Tena uzao wa tumbo lako utabarikiwa, kila jambo litakuwa sawa, mambo yatakuwa safi. Lakini Ibrahimu akasema ni ya kwangu, nimeyapokea. Akalala kifudifudi, akaanza kumwambia Bwana, yawezekanaje mke mwenye miaka 90, tena ni mwanamke mzee aliyechoka, kizazi chake akibebi mimba, oh, inakuwaje? Akabaki na sintofahamu. Lakini siku asiyejua mke wake akabeba ujauzito, akabeba akiwa ndani ya miaka 90. Nataka nikwambie, Kama maisha yako yamefungwa, wakati wa Bwana ukifika, hata kama miaka imeenda, jina lako likibadilishwa, watashangaa, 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 watashangaa. Miaka 90 haikuwa midogo, maana huku katikati Sara alichekwa, Sarai alichekwa. Alipobadilishiwa jina kutoka Sarai na kuitwa Sara, maisha yake akabadilika, akabeba na watoto, akabeba na taifa teule. Oh, kwa jina la Yesu, lazima jina lako libadilishwe leo, jina lako libadilishwe leo, ili wakaseme mambo yako yamebarikiwa. Haijalishi ni miaka 5, haijalishi miaka 20, haijalishi wenye changamoto, jina lako likibadilishwa, mambo yako yanakuwa super. Unajua watu walishangaa sana, horabosaka, walishangaa sana. Inakuwaje mwanamke mwenye miaka 90 anafanyaje? Anajifungua mtoto tena wa kiume, anaitwa nani? Isaka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina lako lazima likombolewe kwa jina la Yesu. Jina lako lazima leo likombolewe. Ndio maana nakwambia usiku wa leo, Mungu akaniambia, asema hatukubali abadilishwe jina. Haimaanishi kwamba jina lake linafutwa. Jina alilopewa kanisani, aliitwa hivyo hivyo, alibatizwa kanisani, aliombewa kanisani, amekuwa amepata baraka zote za kanisani. Sikia nikwambie, dini haiwezi kubadilisha jina, lakini ukombozi wa damu ya Yesu ndio unaobadilisha jina lako kwa jina la Yesu. Maji hayawezi kubadilisha jina, lakini damu ya Yesu itabadilisha nini? Jina lako kutoka kwenye utumwa na mateso na mahangaiko kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lazima tutoke kwenye roho za ujinga wa miaka ya nyuma, ili tukianzisha kizazi chako, ita kizazi chenye baraka, ita kizazi kilichobarikiwa, ita kizazi chenye baraka. Uanze na wewe. Kila siku ni wale wale tu. Ukienda nyumba moja, bahati nzuri ile mjukuu na wajukuu 30, unashindwa kumuita Jackson ni yupi? Amen. Jackson mkubwa, Jackson mdogo, Jackson mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nienda kijijini kwetu kule nyumbani, wakina Jackson wako wengi. Juzi wananiambia apata mtoto wa kiume, juzi sema umemwita Jackson, kama sijamuita hivyo. Nimemwita Heaven, mbingu za Bwana. Nikasemaje? Na mimi naanzisha majina yangu niliyopewa na Roho Mtakatifu. Sasa sikia, nimesema jina lako ni la nani? Jina lako ni la nani? Inawezekana wengine walipata majina special kwa familia yao. Mimi nakumbuka nilipata jina hili sister, kuna dada yetu mtoto wa mama mkubwa, yeye ni sister Roman Catholic. Miaka 5 iliyopita nienda kumtembelea huko Morogoro huko. Kafika pale nikamwambia sister, naomba nikuulize. Asema najua wewe ulizaliwa mwaka fulani tarehe fulani, na siku nazaliwa mimi ndio kwa naanza mafunzo yangu ya usista, ndio naenda kufanya nini? Kuwa mtawa halisi. Morogoro, maeneo ya Kilosa. Wakati unazaliwa usiku mimi nilikuwepo. Nikasema naomba niweke alama kwenye jina lako. Nilivyokushika wakati wanajiandaa mama apeleke hospitali kwa ajili ya matibabu mengine, asema, nikasema muiteni Josefu mfanyakazi. Kwenye kuna Roman Catholic kuna sehemu Josefu mfanyakazi, Roman Catholic mnajua hiyo jina Josefu mfanyakazi. Asema muiteni Josefu. Baba akasema yes, mama akasema ndio. Lilikuwa lina maana nzuri. Anaposema mfanyakazi, na yeye alikuwa ni mtawa, mtumishi wa Mungu, mtendakazi kwenye shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu angalia namna asili ya jina lako. Ulipewa jina lako limebeba maana gani? Simaanishi kwamba watu mkaanze kuacha majina yenu leo, kuanzia leo mbadilisha. Unalibadilisha kutoka katika ulimwengu wa roho kuliingiza katika ulimwengu wa roho wa Yesu.
Yaani kwa lugha nyingine unafuta kila uhalali katika ulimwengu wa roho. Wakikutafuta kwenye hilo jina kwenye kompyuta zao wasikuone, wakisearch wasione. Wewe mtu anaitwa matatizo, mwingine anaitwa changamoto. Wewe changamoto, njoo hapa. Jamani, changamoto za nini? Wengine wameita watoto wao majina, we mbwa, njoo hapa. Mbwa we, mtoto wake anamwitwa mbwa. Mara ghafla mtoto ana tabia za nini? Za mbwa. Yaani mambwa haya yanatembea, haya yani ni mambwa kabisa. Basi nawe ni baba mbwa na yeye ni mama mbwa. Kwa lugha nyingine amejifunga na yeye mwenyewe. Sasa uone watakavyokaa. Mtoto anaitwa mbwa, yaani wewe tabia kama za paka. Unashangaa zile roho zinaendelea kudevelop. Usinajua mbwa atulii na paka eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yamebeba maana. Usimwite mtoto wako jina hata kama umekasirika namna gani, ita jina lake la kawaida. Usimwite jina la kumkebei kama sehemu ya hasira. Mwite jina la kawaida. Katika ulimwengu wa roho shetani anachukua hilo jina. Si unaona ameitwa mbwa? Si unaona babake amemwita mbwa? Si unaona mamake amemwita mbwa? Sasa mimi naweka tabia za mbwa ndani yake. Hata tulia, mbwa huwa atulii. Mara yuko nyumba ya pili, mara nyumba ya tatu. Akiona kuna chakula atakaa huko, atalala huko. Akiona kuna mahali wanakula kula vizuri, yule mtoto atahama nyumbani kwao. Hata ufanye nini atahama, maana alishaitwa nani? Mbwa. Hebu angalia maneno mangapi inawezekana wazazi mlio na watoto, au kama uliwahi kuitwa ile jina, futa kwa damu ya Yesu. Vifungo vingine unaweza usijue kabisa, majina mengine unaweza usijue kabisa, ni majina ya muda mchache yanatamkwa kwa wakati huo. Katika ulimwengu wa roho jina lako linafungwa, maisha yako yanafungwa, mipango yako inafungwa. Wewe hutakaa uje ufanikiwe kabisa. Yaani kwa spidi unaoenda hutakaa uolewe. Tabia zako utaolewa na mwanaume gani? Anazungumza ni mama au baba. Kwa kinywa mtu anafunga macho. Yaani wewe kwa spidi ulionayo ya kwenda shule namna hii unafeli namna hii, hutakaa ufaulu, nakwambia. Kwa spidi ameshamnenea maneno mabaya, ameshatamka kwamba hatakaa faulu, ameweka jina jingine. Maana shetani anashtaki kwa maneno ya vinywa vyetu sisi wenyewe. Anasema kwa vinywa vya maneno ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi akitoa baraka hata kwa mtoto anayeshindwa, shetani anakosa uhalali. Anamwambia, najua mwanangu utafanya vizuri, hebu jitahidi kusoma sasa, tutazidi kukuombea, wewe utafanikiwa mwanangu, jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Hebu anza, unajua maneno yale yanamtia moyo, yanambariki, anasikia nguvu mpya. Lakini unapomkatisha mtu tamaa, unaambia kwamba huwezi, na kuambia hawezi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine walikaribisha ugumba ndani ya ndoa zao, walikaribisha shida ndani ya ndoa zao. Maisha yamekuwa ni magumu, maana wameitana majina mazito. Mungu anapoandaa ibada takatifu ya kwao ili Mungu aendelee kuwapa watoto, unashangaa mioyo yao haipo. Kila mmoja ana moyo wake tofauti, wanaitana majina ya ajabu, wakiangaliana wamechokana, maana wameitana majina. Yale majina Yameshabeba. Oh, mwanaume anaambia wewe ni mgumba, yani miaka mingapi hujapata mtoto? Yani wewe una shida kabisa, mimi sielewi ni una shida gani. Oh, na huyu bwana naye moyo umekaa vibaya. Oh, mama naye anasema kwamba wewe una changamoto, baba wewe una shida hii, ukija umechoka, umelewa, una shida, una changamoto na stresi, sasa inakuwaje? Maisha yetu yanakuwaje? Nataka nikwambie kwamba watu walipeana majina yakasababisha shida, wakati wako salama, vizazi viko salama, maisha yako salama, uzao uko salama, maana stress zao na majina waliowekeana yamebeba uhalisia. Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachosonga mbele. Nataka nikwambie, futa hayo majina, futa hizo tofauti, achilia damu ya Yesu ikapite kwenye eneo, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe kwa wazazi, kwa familia yako, iwe chochote kile. Nataka niseme majina yamebeba asili ya kutokufanikiwa mara nyingine. Unajua mimi naitwa fulani. Oh, jina lako zuri sana. Fulani nani? We ni mtu wa wapi? Oh, mi mtu wa sehemu fulani. Ah, kuna majina haya na haya. Sasa wewe ni nani? Yaani hapa anakupitia mbali ili aweze kujua jina lako. Bado anasema mimi ni Mapunda bwana. Anaongeza fulani Mapunda. Ndio maana nimesema watu wengine majina yao yamebadilishwa katika ulimwengu wa roho, yamekuwa na ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo wanapotamka jina la kwako la uhalisia lina damu ya Yesu, lakini katika ulimwengu wa roho unapokuwa na jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, unashangaa linakuwa moto. Kwa hiyo wanatoa jina lako, wanatoa na sadaka katika madhabahu, wanaliunganishwa na kubatiza jina lao la kipepo, wanaanza kulitumia. Ndio maana ni muhimu sana kufuta majina unayoyajua na usiyoyajua, yaliyo katika ulimwengu wa damu na nyama na yaliyo katika ulimwengu wa roho, kuyafuta kwa damu ya Yesu. Mahali kama walikufunga au kuna mtu alichukua jina lako. Wengine ni wanafunzi wako vyuoni, vyuo vikuu, wanachukua na majina yao, wanasema nikamfunga kwa mganga wa kienyeji ili kusudi afeli, mambo yake yasikae sawa. Wengine waliolewa kwenye ndoa za kipepo, yaani mtu amekuja kukuoa, ameenda kwa mganga na kutafuta, lakini si kwa mapenzi ya Yesu Kristo, ametumia nguvu nyingine ya uganga na ushirikina. Kwa hiyo ametamka jina lako, akili zako zimeenda sawa, amekuwa zezeta, hana akili, ameenda kule. Nataka nikwambie kwamba kama ni binti, jina lako utapata mtu aliyo sahihi, wala si wakaenda kwa mganga wa kienyeji kukufunga ili kuweza kukubeba na kukuingiza huko. Jina, majina na ndoa zao hazidumu watu wa namna hii. Maana jamaa lilimpenda binti alivyokuwa amependeza, akasema najua kwa njia hivyo hawezi kunipata hapa, lazima nimwendee mahali fulani nikamtengeneze, najua jina lake. Anavuta na picha aliyoweka kwenye profile ya simu yake, anasema ndio huyo hapa. Wanatengeneza ibada pale ya kipepo, anatoa na sadaka, anatoa na sadaka, anasema kuanzia leo ukimpigia simu atakuwa anakuja mwenyewe, yani mwenyewe mwenyewe. Yaani hata wazazi wafanye nini, anasema niacheni mimi na maisha yangu. Hata kama kwao wana uwezo kiasi gani, hili jamaa halijaenda shule, halina elimu yoyote, linakaa livuta bangi, inawezekana la zurura ovyo. Oh, huyu anasema nitakaa naye hivyo hivyo. Sikia nikwambie, jina lake limefungwa kwa mganga wa kienyeji, yale mapepo yamekamata nafsi yake kupitia jina lake. Kwa hiyo nasema kwamba jina lako likageuke kuwa moto, moto lao wakitamka kwenye vijiwe liwe ni moto, wakikusachi liwe moto, wakitamka watengeneze jina jingine likafanyike moto kila eneo. Haleluya! Lazima ubadilishe jina lako la asili na kulikomboa na kuachilia damu ya Yesu, liwe ni la bibi, liwe ni la babu, liwe la shangazi, liwe la mtu yoyote aliye hai, aliyekufa, lazima tuachilie damu ya Yesu. Mungu anamwambia Abrahamu, kuanzia leo hutaitwa Ibrahimu, hutaitwa Abrahamu, hutaitwa Ibrahimu. Sara atakuwa Sara wala si Sarai. Nataka nikwambie, Yesu lazima abadilishe jina lako na ukombolewe leo, maisha yako yawe super. Kuna watu leo wanavuka majina yao yanakombolewa. Kuna watu wanavuka leo majina yanakombolewa. Kuna watu wanavuka leo majina yanakombolewa. Majina yanakombolewa. Majina yanakombolewa. Majina yanakombolewa. Majina yako yanakombolewa. Rabo Sakariabo yanakombolewa kwa jina la Yesu. Lazima tumiliki na kutawala Bwana. Korabo shandaria masaka. Lazima umiliki na kutawala. Lazima umiliki na kutawala. Jina lako likakombolewa kuanzia leo. Kama mapepo yalikamata jina lako, rapo sandaria masaka, walikupeleka kwa mganga wa kienyeji, Wamepeleka jina lako kwenda kukuua. Kuna watu wamehesabiwa kondoo kuchinjwa mchana kutwa, na hata wengine wamewekwa kwenye tarehe za kufa, wamepeleka na jina lako. Nataka nikutangazia kwamba chochote walichokitangaza katika ulimwengu wa roho, iko damu ya Yesu inaenda kupita sahihi. Hiyo mauti inaenda kufutika, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa mume wako, iwe kwenye masomo yako, iwe kwenye maisha yako. Walisema hutafanikiwa, tunaachilia kufanikiwa kwako. Kama walikuwa na uhalali kwenye jina lako leo, kuanzia leo, maadamu Roho Mtakatifu aliniambia jana kwamba watu wanaenda kukombolewa, ninaamini kabisa leo tunakombolewa, watu wanavuka viwango vingine kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama haraka, simama haraka kama komando. Korabo sanda ya masaka. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba utakaso kwenye maisha yangu. Ninaomba toba na rehema kwenye jina nililopewa. Ninaomba ukombozi kwenye jina nililopewa, jina la asili yangu nililolipewa. Ninaomba ukombozi, hilo jina walilonipa. Ninakomboa maisha yangu kupitia hilo jina. Nakomboa maisha yangu kupitia hilo jina, kwa jina la Yesu. Uhalali wowote unaotesa maisha yangu kupitia hili jina, tamka, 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 tamka kupitia hili jina. Ninakataa madhabahu yoyote inayotesa maisha yangu kupitia jina langu, kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote, iwe ni jina la kurithi, liwe ni la babu yangu, liwe ni la bibi yangu, liwe limebeba maroho, ninakataa, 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 ninakataa. Maanisha nakataa, ninakataa asili ya jina lililobeba maana mbaya. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Asili yoyote niliyobebeshwa kupitia jina, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.